Hello mtazamaji, karibu kwa siku nyingine tena. Leo tuko shambani kwetu hapa na tunakuonyesha jinsi ya kufunga. Yapo mambo ya msingi ukiwa kama mkulima, hasa unapotembelea shamba lako, usishie kwenda kulima tu. Lazima uwe na matamanio ya kwamba leo naenda shambani, lazima nibaini kitu gani kinasumbua shambani kwangu. Leo tuko shambani hapa, tumekuja kuangalia maendeleo ya ukuaji wetu, lakini tumebaini kwamba tunahitaji sasa kufungia tena kwa awamu nyingine, kwa sababu hii ni Bansal. Nyanya inazaa sana na sasa matunda yanakuwa ni mengi. Karibuni twende pamoja. Hii ni kamba. Tunapofungia hatua ya kwanza tunaangalia uimara wa nguzo ya kwanza ambayo itavutwa upande mmoja. Kwa hiyo tutaanza kufunga namna hii. Hapa nikishaloki nakuwa nimemaliza. Kamba inatembea namna hiyo. Natembeza tu kamba yako bila shida yote. Natembeza. Usifate baadhi ya mimea ambayo ni mifupi, itakuja itaikuta kamba. Angalia kama hapa, ukishafika hapa kwenye shina hapa, unaona huu mmea, unaweza ukazungusha kamba yako namna hii. Zungusha kamba yako namna hii, vuta taratibu. Unavuta taratibu, uangalie huko, kamba unazungusha kwa juu mara moja. Unavuta taratibu, kamba inakaza vizuri, inakazika vizuri. Unaweza ukarudia mara ya pili, alafu baadaye unaendelea kwenda nguzo nyingine, lakini hakikisha kamba inakopita mimea iko salama. Kama hii, unanyanyua taratibu, kamba inapita. Jamani, kilimo kina raha yake, na hasa ukiwa unafuatilia, enjoy kuona, una enjoy kutazama, kwa sababu kile unachokiona kinakuahidi kwamba, mfano kama nyanya hii unavyoiona, leo tarehe ngapi? Leo tarehe 13 mwezi wa 3, tunategemea mwezi wa 4 mapema sana tunaanza kuvuna. Kwa hiyo ukiwa unafanya kazi zako unashawishika kuona kwamba pesa iko karibu kuingia, na hasa ukiwa na variety ambayo inazaa vizuri kama hii Bansal. Una shida gani sasa? Unaingia shambani, unaweza ukawa unatoka nyumbani umenuna, lakini unapokuja shambani unafurahi na unatoka unatabasamu. Ndio hasa mambo ambayo tunahitaji kwa mkulima. Unarudi nyumbani ukiwa na tabasamu kwa sababu umeona variety inafanya vizuri. Unaona tulitaka kuchelewa na mbegu inazaa sana matunda mengi. Na sasa ukichelewa hivi sio nzuri kwa mkulima, unatakiwa ufungie kwa wakati, kwa sababu ukichelewa hivi utakiwi kuwa na haraka. Unaweza ukajikuta mimea inaumia, matunda yanadondoka kwa sababu tu ya kuchelewa kufungia. Karibuni sana EPINAV, karibu tuendelee kulima pamoja. Kwa maoni, ushauri, nini tuboreshe, katuachia maoni yako comments. Wow, safi. Sasa ukishafika unaweza ukaweka kituo hapa kwa lengo la kwamba kama ikitokea kamba imekatika isiweze kufumuka yote. Kwa hiyo unaweza ukaweka kituo hapa, baadaye tena ukaendelea. Ukishafika mwisho unageuka upande mwingine wa pili ili nyanya ibaki stable, kulia na kushoto imeshikwa vizuri. Asanteni sana.